Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, popote pale unaponisikia muda huu ambapo ni usiku sasa wa manane, wengine labda tayari umekuwa asubuhi kwenye nchi yao, lakini muda huu nilipo hapa ni usiku kabisa wa manane, na Mungu ametupa kibali kwa muda huu ambao sasa ni saa 5 usiku, ili kwamba kuweza kuomba kwa ajili yako, jambo ambalo Roho Mtakatifu ameliachilia moyoni mwangu nikiwa katika maombi ya usiku, na Roho Mtakatifu ameachilia jambo ndani yangu ili kuweza kuomba kwa ajili yako, kwa ajili ya mambo fulani fulani. Na lipo andiko ambalo Roho wa Bwana ameweka moyoni mwangu kwenye kitabu cha Hesabu sura yake ya 23 mstari wake ule wa 23. Neno la Mungu linasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Amen. Wakati nikiwa katika ibada ya maombi ya usiku, Roho wa Bwana ameweka neno katika moyo wangu kwamba niombe na watu ambao wanahisi kwamba kuna vitu vinawafuatilia. Kuna watu ambao wanahisi vitu vinawafuatilia, lakini pia niombe na watu ambao ukiwa tayari umelala unahisi kwamba kuna vitu vinatembea ndani ya nyumba yako, unahisi kabisa kuna vitu vinatembea ndani ya nyumba. Wengine mnahisi kwamba ni watu wanatembea usiku, lakini ukiangalia, ukiamka hakuna watu. Wengine unahisi kama kuna vitu tu vinatembea ndani ya nyumba wala ndani ya chumba chako. Nataka niombe pia na watu ambao wanapitia mambo kama na hayo kwenye maisha yao. Lakini kama unaisikia, unasikiliza maombi haya, ikiwa imekwisha kuwa asubuhi, hakikisha kwamba unasimama kwenye mlango wako. Kama ni chumba, simama kwenye mlango wa chumba. Kama unaishi kwenye chumba kimoja, kama unaishi kwenye nyumba kubwa, mlango wa kuingia ndani ya nyumba, simama kwenye mlango huo na kutamka na kusema ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo, malaika wa Bwana mlinzi akasimame kwenye mlango huu. Tamka maneno hayo na baadaye endelea kusikiliza maombi haya ambayo nitaenda kuyaomba. Lakini pia lipo jambo lingine ambao Roho wa Bwana ameweka ndani yangu kwamba niombe na watu ambao umewahi kufanya tendo la kwenda kwa mganga. Umewahi kwenda kwa mganga, yaani wale wachawi ambao wanakaa maporini, wale waganga wa kienyeji. Umewahi kwenda kwa waganga kwa sababu ya jambo fulani kwenye maisha yako. Mimi sijajua ni nani ambaye Roho wa Bwana anasema na yeye muda huu wa usiku wa saa 5 ya usiku kwamba umewahi kwenda kwa mganga, na ulipoenda kwa mganga ukafanya mambo fulani huko kwa ajili ya jambo fulani kwenye maisha yako, ukarudi. Tokea hapo ukaokoka, lakini haujawahi kushughulikia hilo jambo. Umeokoka kweli, lakini lipo jambo ambalo linaendelea kutesa maisha yako kwenye eneo hilo hilo, kwenye mambo hayo hayo yaliyokutuma wewe ukaenda kwa waganga. Kuna wengine walienda kwa waganga kwa ajili ya watoto, kuna wengine walienda kwa waganga kwa ajili ya kazi, wengine walienda kwa waganga kwa ajili walikuwa na madeni, maisha hayaendi, biashara haiendi, wakaenda kwa waganga. Wengine ni kwa ajili ya ndoa zao. Unaelewa ninaposema kwa ajili ya ndoa zao. Wengine ni kwa ajili ya mahusiano. Unaelewa kabisa ninaposema wengine walienda kwa waganga kwa ajili ya mahusiano. Sasa ninataka ya kwamba ufungue moyo wako na kuliangalia hilo tukio kwamba kuna mambo ambayo yalifanyika huko, na nizungumze tu kwa lugha rahisi sana kwamba kuna wengine mganga anakuelekeza leta hiki, leta hiki, leta hiki, na unajua kabisa ukafanya hivyo. Na wengine Roho wa Bwana iko anaendelea kushuhudia kwamba kuna wengine walienda mganga akamwambia fanya hiki, fanya hivi, lakini akasema siwezi kufanya hicho, siwezi kabisa, siwezi kabisa. Na ulipokataa yule mganga alikasirika, na alipokasirika kuna jambo alifanya kwa ajili yako, lakini wewe haukuelewa. Sasa ninataka pia niombe kwa ajili ya mtu aliyepitia jambo kama na hilo, aliyefanya jambo kama na hilo. Kwa hiyo nataka niombe katika usiku huu. Ndio maana Biblia, neno la Bwana Inasema kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 23 mstari wa 23 inasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na za Israeli zitasemwa, na mambo gani aliyoyatenda Mungu. Watu wengi hawaelewi hiki, watu wengi hawaelewi hiki. Unapoenda kwa mganga, unapotoka tu kwenye ile eneo, jua kwamba kivuli chako, nafsi yako imeunganika kwenye madhabahu ya yule mganga, kwenye madhabahu ya, kwa sababu ni mganga anayetumia mapepo, anayetumikishwa na shetani. Nafsi yako imeunganika kule moja kwa moja, na wanaanza kucontrol maisha yako bila wewe kujua, kwa sababu watu wengi kwamba hauna, kwa sababu hauna uelewa wa kiroho, ukafikiri kwamba ni jambo la kawaida, limepita, siku zimeenda, umesahau na mambo yamebaki hivyo hivyo, kumbe linaendelea kukutafuna, linaendelea kukutafuna. Wengine kabisa, aina za ndoto unazoota unaelewa kabisa unapopelekwa, unaelewa kabisa unakochezea wakati unakuwa kwenye ndoto, unaelewa kabisa. Kwa hiyo ninataka niombe kwa ajili ya watu wa namna hiyo, na hakikisha kwamba unafanya maelekezo haya ambayo nimekuambia, na utamuona Bwana. Utamuona Bwana. Ni Mungu ndiye anaenda kufanya. Twende mbele za Bwana. Baba mtakatifu, katika uweza wa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na mwenye rehema, katika uweza wa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Roho wa Bwana, ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa neno hili la ufunuo, kwa neno hili la maarifa ambalo umelileta kwenye maisha ya watu wako, ambalo umelileta kwenye maisha ya mtoto wako huyo, ambayo umeleta kwenye maisha ya watu wako, kwenye madhabahu yako halisi, ili kumponya mtu huyo, ili kumponya mtoto wako huyo, ili kumponya mwanao huyo, ili kumtenga na kila maagano, ili kumtenga na kila roho, ili kumtenga na kila uharibifu, katika jina la Yesu. Ninakutukuza kwa maana wewe Mungu unayo makusudi yako, unalo agano lako ambalo Mungu halijawahi kubadilika, ambalo halijawahi Bwana, agano lako halijawahi kubomoka, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu, e Bwana, ambaye anahisi kwamba kuna vitu vinatembea ndani ya nyumba yake, kuna mapepo yanazunguka ndani ya nyumba yake wakati wa usiku, wakati hayupo, wakati analala, mapepo wachawi wanazingira, wanazunguka, wanatembea, wanapandikiza vitu vya kipepo, vitu vya hila kwenye familia yake, kwenye nyumba yake, vinatembea, vinatembea, vinatembea. Baba, majini yametumwa kutoka kuzimu, yanazunguka kwenye hiyo nyumba ili kuleta uharibifu, ili kuleta vifungo, ili kuleta vifungo, ili kuleta laana, ili kuleta vifo, ili kuleta mauti, ili kuleta Bwana hali iliyo mbaya, kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wanahisi, wanasikia ndani ya vyumba vyao, kwa jina la Yesu Kristo. Nimesimama na neno la Bwana, nimesimama na neno la Bwana muda huu kwa ajili ya maisha ya mtu huyu, ni katika jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana, umeniinua ili kutangaza neno lako la haki, ili kutangaza hukumu zako dhidi ya pepo hizi, dhidi ya roho hizi, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu ulidhihirishwa ili kuziharibu kazi za shetani. Wewe Bwana ulidhihirishwa ili kumkanyaga shetani kichwa, kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninateketeza hizo roho, ninateketeza hayo majini, ninateketeza hayo mapepo ndani ya nyumba hii, ndani ya nyumba hiyo, ndani ya nyumba hii, ndani ya chumba hicho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu upite kwenye kona nne za nyumba hii, upite kwenye kona nne ya nyumba hiyo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninavunja kila maagano ya kipepo, ninavunja kila ngome za shetani, ninavunja kila ngome za uchawi, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nyumba hiyo na iwe salama, mlango huo na uwe monitor, na mlango huo ulindwe na malaika mwenye upanga wa moto, malaika wa Bwana aliye hai, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu. Nyumba ye Bwana, nyumba ya mtoto wako huyu, nyumba ya mtoto wako ikawe chini ya control ya malaika wa mbingu, ni katika jina la Yesu. Malaika wa shetani, malaika wa giza wasipate access, wasipate nafasi tena, wasipate tundu ama mlango wa kupenya na kuingia ndani ya nyumba hii, bali malaika wa Bwana Wasimame, wasimame, wakeshe kwa ajili ya nyumba ya mtoto wako, wakeshe kwa ajili ya nyumba ya watu wako, wakeshe kwa ajili ya nyumba ya mtu, ni katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya mwanao huyo ambaye aliwahi kwenda kwa mganga miaka ya nyuma, miezi ya nyuma, aliwahi kukutana kwenye madhabahu ya giza bila yeye kujua, akatamkiwa mambo bila yeye kujua, nafsi yake ikaunganika na pepo, ikaunganika na wachawi, ikaunganika na madhabahu ya shetani bila yeye kutambua, bila yeye kujua, katika ujinga, katika giza, akaunganika na nguvu za giza, akaunganika na roho ya shetani, akaunganika na madhabahu ya shetani kwa jina la Yesu, akaunganika na madhabahu ya joka kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuja, nimesimama na jina moja tu, nimekuja ninasimama na jina moja tu ambaye ni jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema kwa ukiri wa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kwa Yesu ni Bwana. Acha hayo madhabahu yaliyounganishwa, yaliyomuunganisha nafsi ya mtu huyu kwa jina la Yesu yabomolewe, na kata hiyo miunganiko, na kata hiyo maagano ya kipepo, ya kiushirikina kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe pepo la giza, ewe pepo la shetani, ewe jini uliyemuunganisha mtu huyu na kuzimu, uliyemuunganisha mtu huyu na madhabahu ya giza, kwa jina la Yesu, kupitia damu, kupitia kafara, kupitia maneno, kupitia nyaraka, kupitia hati za mashtaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai, ninamtenga, ninamtenga, ninakutenga na roho zote za giza, na roho zote za giza. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu kuteketeza kila maagano, kila maagano ya kipepo, kila maagano ya giza, kila maagano ya kimizimu, kila maagano ya kichawi. Ninaibomoa, ninamtenga nafsi yake, ninaitenga nafsi yake na kuzimu, ninaitenga nafsi yake na kuzimu, ninamrejesha kwa jina la Yesu, ninamrejesha kwa jina la Yesu kwenye mahali salama, kwenye mahali sahihi, kwenye mahali sahihi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika wenye upanga wa moto akapita sasa na kukata kila miunganiko, kila maagano, kila maagano ya kipepo iliyofanyika kwenye vilinge vya kichawi kwa jina la Yesu. Wengine wakaunganishwa kupitia nguo, kupitia bangili, kupitia pete, kupitia kanga, kwa jina la Yesu, kupitia nguo ikamuunganisha na madhabahu ya giza, kupitia bangili ikamuunganisha na madhabahu ya shetani, kupitia nguo. Ewe Bwana, ninarejesha, ninarejesha nafsi ya mtu huyo, ninavunja kila maagano, ninavunja kila maagano ya kimashetani, ninavunja kila maagano ya kichawi inayosababisha kutokuzaa, inayosababisha kutokufanyikiwa, inayosababisha kutokukaa kwenye ndoa, inayosababisha kutokuona baraka za Bwana, inayosababisha kutokuendelea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto. Ewe roho ya giza, achia mtu huyo, achia mtu huyo, achia mtu huyo kwa jina la Yesu, achia maisha yake. Power of the Holy Ghost, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, hapo hapo alipo, hapo hapo alipo, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maagano, kila maagano, kila maagano inavunjika, inavunjika, inavunjika kwa jina la Yesu, inavunjika, inavunjika, inavunjika kwa jina la Yesu aliye hai, inavunjika, inavunjika kwa jina la Yesu aliye hai, kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa ya kwamba katika hapana uchawi juu ya Yakobo, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, hakika hapana uchawi juu ya mtu huyu utakaofanyikiwa, wala hapana uganga juu ya Israel, wala hapana uganga juu ya Israel. Sasa habari ya mtu huyo ni lazima isikike, jina lake ni lazima liwekwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumbo lake, tumbo lake ni lazima liwekwe huru, mikono yake, maisha yake, nafsi yake, maisha yake, roho yake iwekwe huru, iwekwe huru kwa jina la Yesu. Kila anguko, kila anguko, kila anguko lake lililotabiriwa na upande wa giza halitatokea, halitatokea kwa jina la Yesu. Ewe roho ya giza, ewe roho ya giza uliyeingia kwenye maisha haya kwa kupitia agano asiloelewa, kulingana na kitabu cha Wakolosai 1:13 imeandikwa, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuleta katika ufalme wa mwana kwa pendo lake.
Kwa jina la Yesu ninamuhamisha, kwa jina la Yesu ninahamisha mtu huyu kutoka kwenye vilingi vya kichawi, kutoka kwenye madhabahu ya kipepo, kutoka kwenye madhabahu ya giza, kutoka kwenye madhabahu ya magonjwa, kutoka kwenye madhabahu ya utasa, kutoka kwenye madhabahu ya kupoteza watoto, ya kupoteza ujauzito, wa kupoteza ndoa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninamtenga, namtoa huko kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa nguvu ya ufufuo iliyomfufua Yesu katika wafu, ninatangaza maisha yake yakafufuke tena. Hakuna uganga wala uchawi juu ya maisha mtu huyu tena, katika jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mungu uliye hai kwa uweza wako na kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa ukombozi, asante kwa neema, asante kwa uhuru na ufungulivu, ewe Bwana, katika jina la Yesu. Uhimidiwe milele Mungu uliye hai. Sifa ni zako, heshima na utukufu ni katika jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Yesu akusaidie sana. Nataka ufanye jambo moja. Nataka ufanye jambo moja. Zunguka ndani ya nyumba yako kwenye kila mlango. Zunguka ndani ya nyumba yako kwenye kila mlango na kutamka ya kwamba nyumba hii iko chini ya ulinzi wa Roho Mtakatifu. Kama unaishi kwenye chumba kimoja, zunguka kwenye kona zote nne, tamka kwa jina la Yesu, nyumba hii iko chini ya ulinzi wa Roho Mtakatifu, na utamwona Bwana. Soma pia kitabu cha Hesabu sura yake ya 23 mstari wa 23. Tamka maneno hayo, soma mstari huo urudilie mara 7, kisha useme ya kwamba juu yangu hapana uchawi, juu yangu hapana uganga, katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Namba zetu za mawasiliano ni alama ya kujumuisha 277 8624 3718. Mungu akubariki. Mimi naitwa Mtumwa wa Kristo na Mwalimu Joseph. Ubarikiwe na Bwana. Watumie ndugu zako usiku huu huu. Kama umeisikiliza audio hii tayari kumekucha, watumie pia wengine. Lipo jambo Mungu anaenda kulifanya kupitia neno hili la maarifa ambalo Roho Mtakatifu ameliachilia kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Amen.